Naitwa Adam Salamba, ni mtoto wa familia yenye watoto wanne, mimi nikiwa mtoto wa pili kwa mzee Salamba, pia ni mchezaji wa mpira. Kwanza naweza kusema sina mke, sina mtoto, wala sina mchumba. Sasa niko mwenyewe, niko mimi kama mimi. Wazazi wangu wote wawili washatangulia mbele za haki, na wazazi wangu walikuwa wenyeji wa Tabora, Wanyamwezi. Mimi ni Mnyamwezi, lakini nimekulia Shinyanga baada ya wazazi wangu kuhamia Shinyanga. Sehemu moja panaitwa Kakola. Alikuwa anafanya kazi mgodini mzee wangu. Alikuwa anafanya kazi mgodini. Mchumba bado sijapata. Bado sijapata, ila Mungu akisaidia mwisho wa siku naweza nikapata. Kwanza historia yangu ya kimpira, mpira wa ushindani nimeanzia timu moja inaitwa Bulyanhulu FC, ni timu ya nyumbani, timu ya Kakola, ndio mpira wangu wa ushindani nilipoanzia. Nimetoka hapo nikawa nimeenda Polisi Zanzibar. Polisi Zanzibar nimecheza. Nimetoka Polisi Zanzibar nikawa nimeenda Shinyanga, timu ya Stand United, enzi hizo alikuwa kocha Patrick Lewin. Nienda kwenye mdahalo, Mungu akasaidia, kocha akanipenda, nikawa mchezaji wa timu ya Stand United. Nilianzia timu B. Nimecheza mwisho wa siku nikapandishwa. Nimecheza Stand United, nimetoka Stand nikawa nimeenda Lipuli. Lipuli nimepambana, Mwenyezi Mungu amesaidia, nionyesha uwezo mzuri, hatimaye leo nipo Simba Sports Club. Nadhani ni juhudi ambazo nilizokuwa nazifanya ndani ya uwanja kabla sijaenda Simba. Nilikuwa mpambanaji, nilikuwa napambana, nilikuwa nafunga magoli. Na kikubwa kilichonifanya niweze kwenda Simba. Mi kama mchezaji lazima nijisikie furaha, afu ukizingatia mimi ni mshambuliaji striker, na kazi ya striker siku zote ni kufunga. Kwa ninapotokea ninapofunga goli katika mchezo wangu, lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu, lazima nijisikie raha, lazima nifurahi sana. Kwa kweli nilifurahi. Maisha yangu Simba kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yangu Simba mazuri, naendelea vizuri, ndipo sawa na viongozi wangu. Yaani kila kitu kiko sawa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli. Sina tofauti yoyote na mtu yoyote wala na uongozi kutoka sehemu yoyote. Changamoto zipo kubwa, hasa changamoto ya namba. Lakini kikubwa nachosema, naheshimu uwezo wa wachezaji ambao nimewakuta Simba, ukizingatia Okwi, Bocco, Kagere, ni wachezaji wazuri, wachezaji wana uzoefu. Mi bado nakuja, kikubwa ni kupambana na nijifunze vitu vingi sana kupitia kwao wao. Ni maamuzi, najua swala la mpira mwisho wa siku naangalia maslahi yako mwenyewe, kwa sababu mpira nacheza kama kazi, ni kazi yangu mimi pia na familia na watu ambao wananitegemea na ndugu zangu na mamangu mkubwa ambaye ananilea pia ananitegemea, anaangalia mimi. Kwa mwisho wa siku inakuja swala zima la maslahi, mtu lazima uangalie maslahi. Hapana, sikuangalia hicho, mimi mchezaji nipo tayari kucheza timu yoyote, umeona, wala hicho sio kigezo kikubwa cha mimi labda kutokwenda, hapana. Niliamua kuweka rasta na saizi nimeamua kuzitoa, niwe na muonekano tofauti. Kwa hiyo kikubwa ni maamuzi, wala sijatoa kwa sababu labda ya kitu fulani au kitu fulani, hapana. Ni maamuzi tu, nimeamua kubadili muonekano. Hapana, sio ukweli, ule ni mpira. Ule ni mpira, na mpira siku zote ni mchezo wa watoto wa kiume. Umeona, na kufunga huwa inatokea mtu anafunga goli inakuja tu. Sio kwamba eti mtu ukiwa na kitu fulani ndio huwezi kufunga, hapana. Labda watu hao ndio wanaona hivyo, lakini hapana, mimi naweza kukataa. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kweli kwa hatua hii ambayo nimefikia. Nadhani bado nina safari ndefu, na katika maisha yangu mimi ndoto yangu ni kucheza timu kubwa Taifa Stars. Naamini ipo siku Mungu atasaidia, mambo yataenda vizuri tu. Kikubwa kinachotakiwa ni kupambana na kuonyesha, muda utafika nitacheza. Naamini sababu bado nina umri mdogo, ni mchezaji ambaye najielewa, najituma, nazingatia mazoezi, nazingatia chochote ambacho ninachofundishwa na walimu wangu. Kwa naamini ipo siku Mungu atasaidia, kila kitu kitaenda sawa.
Naamini geti ndo mimi najieleza. Hebu waambie basi wanao
Labda pengine unajua watu wengi wanakuwa wanaogopeshwa labda na mwili wangu mimi niliokuwa nao. Lakini ukubwa wa mwili sio kwamba eti labda mtu ndio mkubwa kimiaka, hapana. Umeona? Unakuta mtu ana mwili mkubwa, ana umri mdogo, unakuta mwingine ana umbo dogo, ana umri mkubwa. Umri wangu mimi mdogo, mamangu na babangu ndio wanajua umri wangu sahihi mimi ni miaka mingapi. Lakini nimezaliwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 1999. Ndoto yangu mimi kubwa ni kucheza professional player, yani nje na Tanzania. Na kitu ambacho nilichojiwekea mimi nikitoka Simba niende nikacheze nje, sio tena Tanzania.
Ndio ndoto ambayo nimejiwekea mimi.